Asante Yesu uishie na kutawala. Ninazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante. Asante kwa kibali umenipa siku ya leo. Asante kwa uzima, mfalme wa falme. Nimesimama mahali hapa ni kwa ajili ya kutoa maandiko, neno likapate kupenya. Ile mwovu shetani huja Yesu na kutuletea roho ya usingizi, hata kuchukua mawazo yetu kuondoa mahali hapa, tunamkataa katika jina la Yesu Kristo. Tawala mahali hapa, mfalme wa falme, wacha roho wa Bwana ukawe na uwepo wako mahali hapa, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Waimbaji mnaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninashukuru Yesu ni kwa ajili ya nafasi hii nimepata siku ya leo. Kwa majina wanaotutazama, kwa majina naitwa Judith, Mama Judith Ongoro. Mimi ni mama wa watoto na wajukuu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina mume mmoja tu, si wawili, ambaye nampenda sana. Tunaenda kupata maandiko katika kitabu cha Isaya. Maandiko yamepita tu mengi sana. We ukiwa ulikuwa mahali hapo uko makini, utatoka na yako, utatoka jinsi ulivyoingia. Tunaenda katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22.
Kitabu ni Isaya mlango wa 42 mstari wa 22. Inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Twende tu pole pole. Anza.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza,
wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo,
wala hapana aokoaye.
wala hapana aokoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
rudisha.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Watu hawa tunaona hawa watu, naonekana hawa watu walikuwa ni watu wanajua Mungu. Watu hawa walikuwa ni watu wamekombolewa, lakini wametekwa. Maana inasemekana walikuwa ni wateule hawa watu, lakini wametekwa, wamefungwa gerezani, wametekwa hawa watu. Ni nyakati za mwisho hii, ni nyakati za hatari. Kwa hivyo tuwe macho kama sisi wateule, tusiwe kama hawa watu. Maana hawa watu ni watu ambao walikuwa wanajua Injili, lakini wametekwa, wamefungwa gerezani, yaani hawana fahamu tena. Hakuna hata ule wa kuambia mwenzake turudi. Wote wamebaki pale pale, wamekamatwa. Hakuna hata mmoja atamwambia mwenzake tusimame tena, maana wote wametekwa, wamefungwa gerezani. Tunaelewa gereza ni umefungwa na shetani, yaani shetani amekukamata, amekukanyaga mahali pale, hauna ufunuo tena, hauna yaani hauoni mawazo yako kuwa mimi nimekamatwa, lakini shetani amekukamata mahali pale. Na hawa walikuwa ni watu wateule ambao walikuwa wanajua neno la Mungu, lakini wametekwa, wamefungwa, wamewekwa gerezani. Hakuna hata mmoja wa kuambia wenzake turudi. Tusiwe hivyo kama sisi wateule. Wewe ambao uliamua kusimama ukawacha yote, usitekwe tena, usitekwe tena na shetani, usifungwe katika gereza ya wale watu tena.
Amina. Ndio.
Maana shetani anatafuta wale waliosimama, atafuti wale ambao hawajasimama. Kwa hivyo hawa walikuwa ni watu ambao wanajua neno, ni watu ambao walikuwa wamekombolewa, wanajua neno, wametekwa sahihi, wametekwa, wamefungwa katika magereza, wametekwa na shetani. Hakuna hata mmoja kumwambia mwenzake turudi, maana wote wamefungwa mahali pale.
Amen.
Sasa kama sisi ambao tulijua Yesu, tusifungwe na hiyo mnyororo tena, tusifungwe katika hiyo gereza.
Amen.
Na unapotekwa wewe hujijui, wewe utajiona uko sawa tu, lakini mwenzako ndiye atakuona. Lakini unapojua umetekwa, unatafuta mwenzako pia mtekwe naye. Sasa mnatekwa wote, mnakuwa pamoja, hakuna hata wa kuambia mwenzake turudi, maana nyote mnaenda katika hilo gari, hamjui mahali mko, hamna ufahamu kama mmetekwa, hamjajua kama mmefungwa gerezani, mko huko tu, mnajua mko sawa. Na utaenda peke yako mpaka utafute wenzako wengine, maana shetani sinasemekana kuwa mmoja unapomtoa anarudi msaba. Sasa mpaka atafute wenzake. Kwa hivyo tuwe macho kama wateule, tuwe macho.
Amina.
Ni nyakati hatari ambapo shetani anatafuta wa kuteka, wa kufunga gerezani. Tusifungwe na shetani tena. Tumsifu Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu cha hiyo hiyo Isaya.
Tusome hapo mpaka 24.
Haya, tuendelee.
23. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao?
Yes.
24. Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana?
Amina.
Yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakutii sheria zake. Sheria yake.
Elezea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwamba kile kinachofanya Israeli ama Yakobo kutekwa ni kwamba tumekosa kuenenda katika sheria ya Bwana.
Amina.
Amen.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa tushike sheria ya Bwana na tukatii vile tumeambiwa, tunabondeka na kunyenyekea. Tumsifu Yesu.
Amen.
Twende katika kitabu kingine, Isaya 60 mlango wa kwanza.
Kitabu ni ya Isaya mlango wa 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, kwa kuwa utukufu wa Bwana umekujia. Yaani ondoka uangaze. Ondoka katika hiyo kifungo wewe, uangaze, maana utukufu wa Bwana umekujia wewe. Utukufu wa Bwana uko kwako wewe. Ondoka uangaze. Angaza kama ulikombolewa, angaza, maana utukufu wa Bwana uko kwako. Ule utukufu wa Bwana uangaze. Angaza na ile utukufu wa Bwana, maana uko ndani yako sasa. Uko na Roho wa Yesu ndani yako. Hiyo roho iangaze sasa, maana anakuambia ondoka. Tuondoke tueneze injili ya Bwana. Tuondoke katika hizi vifungo. Tuondoke katika minyororo ya shetani. Tusifungwe mahali pale na hizo minyororo. Tuondoke tueneze injili ya Bwana. Tumsifu Yesu. Tuende tena mstari wa pili.
Mstari wa pili. Maana tazama, giza litafunika dunia
Maana tazama, giza litafunika dunia
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
na giza kuu litafunika kabila za watu,
bali Bwana atakuzukia wewe
bali Bwana atakushukia wewe
na utukufu wake utaonekana juu yako.
na utukufu wake utaonekana juu yako. Tazama, giza litakuja litafunika dunia, lakini wewe Bwana ataangaza juu yako, maana utukufu wake utakuwa juu yako. Wewe ambao umekombolewa unajua Yesu. Giza litatanda dunia, lakini wewe utaangaza, maana utukufu wa Bwana utakuwa juu yako wewe. Utukufu wa Bwana hutawacha wewe, haitakuacha wewe. Utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Kwa hivyo wewe utaangaza. Haijalishi giza litatanda dunia nzima, wewe simama kama wewe, na ile utukufu wa Bwana utakuwa juu yako, utaangaza tena. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tukiwa tumeokoka, Tusiruhusu shetani akatuteka. Usimpe nafasi shetani akakuteka mahali pale. Usiruhusu shetani akakufunga katika gereza yake. Kataa. Unapoona huyu mtu, huyu tuko naye mahali hapa, lakini unaona maana mtu huwa hajijui. Huenda hata kama ni mimi ninaweza kuwa mahali hapa ninajua mimi ni mtakatifu, ninaenda katika njia ya sawa, lakini kuna mtu anaona anasema ule, yule mama mtumishi, siku hizi siye. Unapoona hivyo unaniombea, lakini unaniepa. Nisije nikakuteka pia wewe, nikakuingiza katika ile gereza. Niombee, uniombea, niombee, lakini kaa mbali na mimi ukiwa unaniombea, maana isije ile spirit yako kaniteka pia mimi. Tumsifu Yesu. Tuwe macho, maana ni nyakati za mwisho. Shetani ameinuka kuteka waliokuwa wamekombolewa, waliokuwa wamesimama, ambaye ni wateule. Shetani anatafuta hao watu sana. Shetani anawatafuta kuwafunga katika gereza yake. Shetani anataka kuwateka. Tusikubali kutekwa na shetani tena. Tuangaze, maana nuru ya Yesu ameangaza juu yetu. Na hiyo angaza tuangaze popote. Tusikubali kukamatwa tena. Tumsifu Yesu. Pigia Yesu makofi. Atwende katika kitabu cha Wakolosai 4:17.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 17. Mwambieni Arkipo,
Mwambieni Arkipo,
iangalieni sana huduma ile uliyopewa
iangalieni sana huduma ile uliyopewa katika Bwana
katika Bwana ili uitimize.
ili utimize.
Amen.
Angalieni Arkipo. Arkipo ya leo ni mimi na wewe. Ile huduma tuliyopewa tuiangalie sana ili tuitimize. Angalia kile ulichopewa ili utimize. Hata hiyo siku unapokuwa umeenda umetimiza ile huduma uliopewa ndani yako. Angalia sana gharama iliyowekwa ndani yako itumike. Tumika katika hiyo ulichopewa wewe. Jiangalie sana. Jiangalie sana. Usiruhusu shetani akakuteka. Usiruhusu shetani kukuregesha nyuma tena. Usimpe shetani nafasi akakufunga katika kifungo chake cha gereza. Kataa hiyo. Mwambie Yesu, mimi jinsi nilivyookoka, ninataka uzidi kuangaza ndani yangu na niwe taa hata kwa wengine pia. Ninapoangaza nikaangazie wengine pia. Timiza huduma ile uliyowekwa ndani yako, ifanye kazi. Kwa hivyo unapookoka wewe, timiliza wokovu wako, hubiria watu Injili, watu wakapate kujua wokovu. Popote ulipo watu wakajue kutambua huyu hakika ameokoka. Usiruhusu shetani kukuteka. Unapoona, nimesema, unapoona mtu ametekwa, si kumkimbia tu, unasonga mbali na yeye, unampa nafasi, lakini huku ukimwombea. Maana unakuwa macho, ni nyakati hatari, asije akakuteka na wewe. Maana anapoona yeye ametekwa, anatafuta wenzake pia. Hatakubali kuwa peke yake, mpaka atafute wenzake. Anataka wenzake wote wawe naye katika hiyo njia. Ndio sasa hakuna hata mmoja wa kuambia turudi, maana ni wote wametekwa, wote wamenaswa bali pale, wote wamefungwa gerezani. Hakuna hata mmoja atawaambia turudi, maana wote wameshakamatwa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ukiwa umeokoka, usiruhusu hiyo. Unapoona mtu amekengeuka, wewe muombee, lakini songa mbali na yeye. Unapoona anakusogelea, anataka kuanza kuambia fulani hivi na hivi, mwambie a, mimi sitaki kusikia hayo, maana ni nyakati za hatari. Hawa watu ni watu ambao walikuwa wameokoka. Hawa watu ni watu kama wateule ambao walikuwa wanajua neno la Mungu, lakini wametekwa sasa. Shetani amewateka, amewafunga gerezani, hawajielewi tena.
Sasa wote, hata kuna mtu wa kumwambia mwenzake, jamani, turudi kwa Yesu tena, tuache hii njia, turudi katika njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo. Hakuna, maana wote wamenaswa, wote wamefungwa gerezani. Tumsifu Yesu. Tusiwe hivyo pia sisi. Sisi tusimame. Roho wa Bwana vile anaangaza ndani yetu, hiyo Roho atuangazie na tuzidi kueneza injili ya Yesu Kristo, tukazidi kusimama. Unapomwambie Yesu, mimi nahitaji nikazidi kusimama, na nikiwa naenda njia ambayo haifai, Yesu zidi kunielekeza. Mwambie Yesu akufunulie, maana Yesu ni wingi wa rehema, anakufunulia ukiwa unaenda njia ambayo siye, atakwambia hii njia siye sawa, nenda katika hii njia, na unarudi. Lakini tujua kutambua shetani. Piga Yesu makofi mazuri. Tujue kutambua shetani, maana ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho. Hata mahubiri yanahubiriwa, hata ukiingia katika mtandao, kuna wale wanahubiri wakisema hata kutoa sadaka ni dhambi, kutoa fungu la kumi ni dhambi. Yaani mahubiri yameinuka kivingine. Sasa wewe ukiwa unasikiza yale, basi ndio unatekwa. Ukishatekwa wewe unatafuta wenzako, hutakubali kuwa peke yako mpaka utafute wenzako, maana yule shetani anatafuta mwenzake, hakubali kuwa peke yake mmoja, mpaka atafute wenzake. Anatafuta wenzake ambaye ataenda nao katika hiyo njia. Alafu mkishanaswa nyote, amewafunga gerezani, hakuna hata mmoja atawaambia siku moja, jamani, hii njia tunaenda, hii njia si sawa, turudi kwa Yesu. Hakuna, maana nyote mmenaswa. Hakuna hata wa kumwambia mwenzake turudi. Nyote mmenaswa, mmefungwa katika ile gereza. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo sisi tuliookoka, sisi wateule, tusikubali tena kufungwa katika hiyo gereza. Tusinaswe. Vile tulikombolewa, tuzidi kuongozwa na Roho, tukatembee katika njia ambayo inampendeza Yesu. Tukatembee katika njia ambayo unaona hii njia hakika inampendeza Yesu. Na zaidi na zaidi unazidi kuomba ukimwambia Yesu niongoze. Maana huwezi kujiongoza mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu akuongoze. Bila kuongozwa na Roho hautaweza. Vile mtumishi ametufundisha kuomba usiku. Ukipata nafasi unaamka usiku unaomba. Hiyo ni neema pia. Na usiku ni time pia nzuri ya kuomba. Hata mchana pia ni time nzuri, ukiwa na nafasi pia unajitafutia nafasi unaomba. Kila mmoja na neema yake. Kuna wale wanaomba usiku, kuna wale ambaye asubuhi, pengine mchana mchana ndio ana hiyo neema. Kwa hivyo hiyo neema ukiwa umepewa, omba. Omba usinaswe na huyu shetani. Omba shetani asipate nafasi, maana tunamshinda kwa neno na maombi na kufunga. Tafuta Yesu zaidi, usimpe shetani nafasi. Nyakati ni za hatari wakati huu, nyakati ni za mwisho. Yaani kama kuna nyakati za mwisho ambao watu wangeogopa dhambi ni wakati huu. Nikitafakari kule nyuma, wakati ule kule nyuma ambapo tulikuwa tuko mahali hapa, yaani hata kama mvua ilikuwa inanyesha kiasi gani, watu wanatembea na mvua, kanisa inajaa, watu hawaogopi mvua. Yaani watu walikuwa na ni nyakati za mwisho, dunia inaisha. Watu wanasema sitaki unyakuzi nipate nyumbani, kumbe ni uoga tu, kumbe ni uoga tu, ilikuwa ni uoga. Lakini saa hii ndio hiyo uoga ingekuwa imekujia watu ya kuogopa dhambi. Ukijua dunia kweli inaenda ikiisha, maana tunaangalia yale matendo, vituko ambavyo ziko sahihi. Unaona mtu kuua, unapata kama jana niliangalia taarifa, tunasikia mama mwingine ameua tu watoto wake, amechukua kisu tu anadunga watoto, amedunga watoto watatu akawaua kabisa. Alafu mmoja amesurvive. Hati kisa na maana wamekosana na bwanake, na mama ndio huwa ni wa uchungu sana na watoto. Dunia imefikia wapi? Yaani kuua sahi mtu, yaani yule kuua, yaani ni rahisi kwa mtu tu. Ni nyakati hatari. Tusimame. Tusimame, tutafute uso wa Yesu zaidi. Tumwambie Roho atuongoze katika hii safari. Unapoomba mwambie tu Roho niongoze katika hii safari. Na ukaulize Roho kama ninaenda katika Njia ambayo inakupendeza wewe. Roho ni mwaminifu, atakufunulia. Tumsifu Yesu. Mimi sina mengi, ni hayo tu, mbarikiwe. Wacha tupate worship tunapoenda kuingia katika maombi. Backups. Jiachilie tu mbele za Bwana, maana neno limepita mahali hapa. Kuanzia mhubiri wa kwanza tu amesema tunyenyekee, tubondeke, tushuke. Mhubiri wa pili pia ni hivyo hivyo, mbegu ilipandwa. Sasa wewe mwenyewe ujitafakari, nyakati za mwisho hii ni hatari. Jitafakari wewe mwenyewe.
Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua.
Yesu, unajua siri ya machozi haya, mfalme wa falme. Wajua machozi haya ni wewe wajua. Chukua tu nafasi nzuri, anza kuzungumza na Yesu. Ongea na Yesu, zungumza na Yesu, maana siri ya machozi yako ni yeye mwenyewe anajua. Zungumza na Yesu, usinyamaze. Neno limepita. Mnenaji wa kwanza amepita na neno, mnenaji wa pili akapita na watatu akapita. Zungumza na Yesu ukiwa mahali hapa, mwambie Yesu jambo. Zungumza na Yesu, maana siri ya machozi yako ni yeye anajua, yeye anaelewa.
Kufungwa katika gereza hiyo. Yesu tunakataa kuanzia sasa. Yesu tunakataa kuanzia sasa. Tunakataa vifungo vya shetani. Tunakataa kunaswa na shetani. Tunakataa kufungwa katika gereza yao. Tunakataa kuanzia sasa. Oh Yesu tutie nguvu. Yesu tusimamishe mfalme wa falme. Yesu tusimamishe. Tutie nguvu katika hii safari. Maana bila nguvu zako hatutaweza. Bila Roho yako Mtakatifu kweli hatutaweza. Yesu, tuelekeze katika njia ambayo inakupendeza wewe. Tuelekeze katika hiyo njia ya utakatifu. Yesu, tuelekeze katika njia ambayo inakupendeza wewe. Yesu, tuelekeze katika hiyo njia. Yesu, Yesu, shetani asipate nafasi ndani yetu. Yesu, tunakataa hiyo shetani asipate nafasi ndani yetu. Tupate ujanja wa rohoni zaidi. Anapokuja tukapate kumtambua kuanzia sasa, maana tunahitaji hatua ya kusonga mbele. Tunahitaji Yesu tukazidi kusonga mbele na wewe. Tunahitaji Yesu tuwe pamoja na wewe, Simba wa Yuda. Yesu, usituache mfalme wa falme, usituache mfalme wa falme, usiwache watu wako kabaki mayatima, bali wanakuhitaji Roho wa Bwana, maana wewe ndio msaada wao wa karibu, tegemeo lao ni wewe. Oh Yesu, usiwawache Simba wa Yuda, watembelee mfalme wa falme, watie nguvu katika hii safari, wajaze na Roho wako Mtakatifu. Roho wa Bwana karibu ndani yao, karibu Roho wa Bwana ndani yao, karibu Roho wa Bwana ndani yao, maana hakika wewe ndio mwalimu mwema. Unapokaa ndani yao, mfalme wa falme, utazidi kuwafundisha zaidi, watakuwa na ujanja wa rohoni. Shetani anapotaka kuwanyemelea, watakuwa na mtambua huyo shetani. Oh Yesu, watembelee. Roho wa Bwana tembelea moto mahali hapa. Roho wa Bwana gusa moyo wa moto mahali hapa. Yesu, komboa moto wako mahali hapa. Yesu, komboa watu wako mahali hapa. Waotoe katika vifungo vya shetani, watoe katika manasa unasa wa shetani, watoe katika hiyo gereza ya shetani. Kama shetani alikuwa ameshawateka, Yesu tunadai uwarejeshe kuanzia sasa. Yesu tunaomba watoe mahali hapo. Yesu tunaomba watoe mahali hapo. Tunakataa kufungwa katika gereza ya shetani. Tunakataa hizo vifungo kuanzia sasa. Tunakataa kurudi nyuma. Tunakataa hiyo roho. Tunakataa hiyo roho. Tunakataa hiyo roho. Oh Yesu, usituache Simba wa Yuda. Kumbuka wanao mfalme wa falme. Kumbuka wanao Simba wa Yuda. Usiwawache mfalme wa falme. Watie nguvu katika hii safari. Wajaze na Roho wako Mtakatifu. Wajaze na neema na rehema zako Simba wa Yuda. Wasiangukie mitego ya shetani, wakapate kutambua huyo shetani anapowanyemelea, wakapate kumjua kuanzia sasa, wakawa na utambuzi wa rohoni zaidi na zaidi. Fungua macho yao ya roho na masikio ya ndani wanayosikia kutoka kwako. Waongoze Simba wa Yuda, ongoza kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Oh, katika ibada Yesu tunakuhitaji. Wanao wanakulilia Roho wa Bwana, usiwache hata mmoja usiku wa leo. Kumbuka kila mmoja mahali hapa, tembelea kila mmoja mahali amejiachilia mbele zako. Yesu, tembelea kila mmoja Roho wa Bwana, tembelea kila mmoja mfalme wa falme, tembelea kila mmoja aliye mahali hapa, tembelea kila mmoja aliye mahali hapa. Roho wa Bwana karibu mahali hapa. Roho wa Bwana tembea, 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 tembea. Tembea Roho wa Bwana, tembea, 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 tembea. Yesu tembea mahali hapa, tembea, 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 tembea. Yesu tembea, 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 tembea. Tembea mahali hapa Roho wa Bwana, tembea, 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 tembea. Tembea Roho wa Bwana, tembea mahali hapa, tembea, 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 tembea. Tembea, tembea Roho wa Bwana, tembea kwa watu wako. Tembea, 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 tembea. Tembea Yesu, tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea. Maana tunakataa huyo shetani anataka kutuweka katika mitego yake. Roho wa Bwana tembea mahali hapo katuokoe. Roho wa Bwana tukomboe, mfalme wa falme. Tutie nguvu katika hii safari, maana tunakuhitaji Roho wa Bwana. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila nguvu zako, hatuwezi bila Tembea mahali hapa Yesu, tembea mahali hapa Yesu, tembea mahali hapa. Roho wa Bwana tembea mahali hapa, kutana na hoja ya kila mmoja mahali hapa, kutana na hoja ya kila mmoja mahali hapa, kutana na hoja ya kila mmoja mahali hapa. Aliyewacha kitanda yake usiku wa leo akafika mahali hapa, Roho wa Bwana, wacha Yesu asiondoke jinsi alivyoingia, bali ukamtendee Simba wa Yuda. Yesu atendee watu wako, Yesu atembelee watu wako, Yesu atembelee watu wako, Yesu tembelea watu wako, Yesu tembelea watu wako, Yesu tembelea watu wako, tembelea watu wako Roho wa Bwana, tembelea watu wako Mfalme wa Falme, maana katika hii safari Yesu kuna misukosuko, kuna milima na mabonde, ni nyakati za hatari. Shetani amepanua midomo, anataka kumeza watu wake, yamkini hata wateule ambao wanajua neno. Shetani amepanua midomo, ni kuwameza, kuwashika kwa mateka, ni kuwafunga magerezani. Sasa tupe ujanja wa rohoni Yesu, tupe ujanja wa rohoni, ufahamu zaidi, tukapate kumtambua huyu shetani, tukapate kumjua kwa ujanja wake, tukamjua kwa ufahamu wake. Anapokuja Roho wa Bwana tukapate kumtambua zaidi. Yesu, tupe macho ya rohoni, tupe macho ya rohoni. Fungua kila moja mahali hapa, fungua Roho wa Bwana, fungua Mfalme wa Falme, fungua Roho wa Bwana karibu ndani yao Yesu. Fanya operation yako kipekee, tembelea watu wako Yesu, tembelea watu wako Yesu, tembelea watu wako Yesu. Usiku wa leo Mfalme wa Falme, ukatende mahali hapa Roho wa Bwana. Watu wako wamewacha vitanda wakakuja mahali hapa Yesu, isiwe tole bure Yesu, neno limepita mahali hapa. Oh Yesu, kutana nao, kutana nao. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, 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 tembea mahali hapa, tembea Simba wa Yuda, tembea. Roho wa Bwana tembea, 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 tembea Yesu, tembea, tembea. Riba kantarabai. Oi Yesu, oi Jesus, oi riba kantarabai. Oi Yesu, oi Yesu, oi Yesu, oi Yesu, oi Yesu, oi oi Jesus, oi Yesu, oi Yesu, oi Yesu, shuka Roho wa Bwana, shuka kwa watu wako, shuka Yesu, shuka kwa watu wako, shuka Yesu, wape macho ya rohoni, wape ujanja wa rohoni, fungua macho yao zaidi, wakawe na utambuzi. Shetani anapokuja wakapate kumjua, wakapate kumtambua. Yesu wape nguvu, Yesu fungua macho yao, fungua macho yao Yesu, ujanja wa rohoni zaidi, wachilia ujanja wa rohoni Yesu, wachilia ndani yao Yesu, wachilia ndani yao ufahamu zaidi kutoka kwako. Shetani anapowatembelea ni kwa ujanja wake wakamtambua, kwa ufahamu wake wakapate kumjua, wakapate kumtambua ushetani. Maana shetani siku zote Yesu anatafuta waliosimama. Yesu tukapate kumjua, anapowanyemelea wakawe na ujanja wa rohoni, wakapate kumtambua. Oh Yesu, unaweza Simba wa Yuda, tembelea watu wako, tembelea watu wako, tembea Roho wa Bwana, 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 tembea Roho wa Bwana. Mitego ya mwovu shetani ninateka nyara, vita vya kozeo ninateka nyara, falme zote za giza ninateka nyara kuanzia sasa. Yesu, fungua watu wako kuanzia sasa. Ajali shetani imefungwa aina gani? Ajali shetani aliwateka kuanzia sasa, kuanza na mamlaka ulionipa, ninawang'oa mahali hapo, ninakemea huyo shetani kuanzia sasa, wafungwe kuanzia sasa. Yesu, fungua watu wako kuanzia sasa. Roho wa Bwana tembea, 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 tembea. Yesu, tembelea watu wako. Roho wa Bwana watembelee, tembelea watu wako mahali hapa, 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 tembelea watu wako mahali hapa. Wajaze na Roho wako Mtakatifu, wape macho ya rohoni zaidi, wape na ufunuo zako Yesu, wape ujanja wa rohoni. Shetani anapokuja Yesu, wakapate kumtambua, wakapate kumjua. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, hatuwezi bila wewe, safari bila wewe hatutaweza. Oh Yesu, tunakuhitaji ukatuwezeshe, Mfalme wa Falme. Oh Yesu, tuwezeshe. Oh Yesu, tuwezeshe. Oh Yesu, watie nguvu. Oh Yesu, watie nguvu, Usiwawache mfalme wa falme, usiwawache Simba wa Yuda, usiwawache Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, tembea, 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 tembea mahali hapa. Roho wa Bwana, tembea, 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 tembea kwa yule aliyejiachilia tayari. Roho wa Bwana yuko mahali hapa, ni kwa yule aliyejiachilia tayari. Roho wa Bwana anatembea, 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 anatembea. Oh, iba kata Bwana. Hey, Jesus, Jesus, ay,
Ay,
Yesu, tembea Baba, tembea Yesu, fungua watu wako, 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 fungua watu wako. Tembea Roho Bwana, tembea Yesu, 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 tembea kwa watu wako, tembelea watu wako, tembelea watu wako mahali hapa, tembelea watu wako mahali hapa, tembea mahali hapa Roho wa Bwana, tembelea watu wako mahali hapa, tembelea watu wako mahali hapa, tembelea watu wako mahali hapa. Yesu nenda kawakomboe siku ya leo, isiwe wamewacha vitanda vyao bure wakaingia mahali hapa siku ya leo. Wacha Roho wa Bwana kawatende, wacha Yesu kawatie nguvu katika hii safari, maana katika hii safari Yesu, bila nguvu zako hatutaweza, bila Roho wako Mtakatifu kutuongoza hatutaweza. Yesu atuongoze Yesu katika hii safari, watie nguvu mfalme wa falme, jinsi walivyoanza na wewe wakamalize na wewe, ukiwa umewajaza neema na rehema zako, nguvu zako ikiwa iko juu yao, mfalme wa falme. Tembelea wanao mahali hapa, Simba wa Yuda, tembelea wanao mahali hapa, Roho wa Bwana, kutana na hoja kila moja mahali hapa, Simba wa Yuda. Roho wa Bwana, kutana na hoja kila moja mahali hapa. Roho wa Bwana, shuka mahali hapo kahudumie wanao. Yesu, shuka mahali hapo kahudumie wanao. Yesu, shuka mahali hapo kahudumie wanao. Oh, Yesu naweza. Oh, Yesu naweza, mfalme wa falme, hakuna mwingine kama wewe. Oh, Yesu ni wewe, mfalme wa falme ni wewe, Simba wa Yuda ni wewe. Oh, Yesu, hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa falme. Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza. Kila pingamizi ya shetani ambaye Yesu, mitego yote shetani anaweza kuweka mbele yetu ikatunasa Yesu, ikatushika mateka. Oh Yesu, tunakataa hiyo roho kuanzia sasa, mfalme wa falme, ndani yetu kaondoe. Ondoa ndani ya watoto wako Yesu, ondoa, ondoa, ondoa. Wafungue siku ya leo, kaweke uhuru Yesu, wafungue. Fungua kila mmoja aliye mahali hapa Yesu, fungua, fungua, wafungue. Wafungue Yesu, wafungue, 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 wafungue. Watie nguvu katika hii safari Yesu, watie nguvu. Wajaze na Roho yako Mtakatifu, mfalme wa falme Yesu. Wajaze Yesu, usiwaache hata mmoja, Simba wa Yuda. Yesu, katika hii safari wanakuhitaji Roho wa Bwana. Zidi kuwatia nguvu kiwasimamisha, mfalme wa falme. Wape ujanja wa rohoni zaidi, mfalme wa falme. Huyo mpinga Kristo ambaye amepanua midomo anapowanyemelea, wakawe na ujanja wa rohoni kumtambua zaidi na macho ya rohoni kumuona huyo mpinga Kristo. Oh Yesu, watie nguvu, mfalme wa falme. Roho Mtakatifu, karibu ndani yao, karibu Yesu ndani yao, karibu Yesu ndani yao. Maana unaweza, Simba wa Yuda, na hakuna kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Oh Yesu ni wewe, oh Yesu ni wewe. Nani kama wewe, Simba wa Yuda? Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Oh Yesu, wache tukabaki yatima. Tunakuhitaji mfalme wa falme. Unapokumbuka wengine, nasi pia tukumbuke. Unapozuru wengine Yesu, nasi tuzuru. Usituache Simba wa Yuda.
Maana katika hii safari Yesu kuna milima na mabonde, kuna misukosuko katika hii safari. Tutie nguvu Yesu, jinsi tulivyoanza na wewe tukamalize na wewe tukiwa mkononi mwako Yesu. Yesu tutie nguvu, mfalme wa falme. Yesu tusimamishe, mfalme wa falme. Yesu tusimamishe, mfalme wa falme. Ulisema unaenda lakini utatuachia msaidizi. Huyo msaidizi uliotuachia wewe Bwana akakae ndani yetu akatuongoze, mfalme wa falme. Karibu Yesu ndani yetu, Roho wa Bwana. Karibu ndani yetu, Simba wa Yuda. Usituache tukabaki yatima, Simba wa Yuda, maana ni wewe na tuna mwingine, mfalme wa falme. Kimbilio letu ni wewe, msaada wetu wa karibu. Haijalishi tunapitia hali gani, mfalme wa falme. Haijalishi tutapitia misukosuko, milima na mabonde. Tupe moyo wa kustahimili tukasipite kushinda Yesu. Tupe moyo wa kustahimili tukapate kushinda majaribu na tukamalize hii safari na wewe, Simba wa Yuda. Oh Yesu ni wewe. Oh Yesu ni wewe. Msaada wetu wa karibu ni wewe. Kimbilio letu ni wewe. Oh Yesu, hatuna mwingine ila tunategemea wewe tu, mfalme wa falme. Tutie nguvu, tusimamishe, mfalme wa falme. Tujaze na Roho wako Mtakatifu. Usimpe shetani nafasi akatuteka. Usimpe shetani nafasi Yesu akatufunga katika gereza yake. Oh Yesu, usimpe shetani nafasi. Zaidi na zaidi, tupe macho ya rohoni zaidi. Fungua macho yetu ya rohoni, mfalme wa falme. Masikio ya ndani yanayosikia kutoka kwako. Ziba masikio ambayo yatasikia ya dunia hii, mfalme wa falme. Tunahitaji Yesu, mwili wetu ikawa ni hekalu wako Roho Mtakatifu. Yesu, jinsi mwili wetu ni hekalu wako Roho Mtakatifu, ingia ndani ya mwili wetu Yesu, katawale wewe, ukaongoze. Chukua nafasi ndani ya mwili wetu, mfalme wa falme, ukaongoze wewe, ukautawale, mfalme wa falme. Kila maroho zote shetani anaweza kuinua kinyume nasi, wacha Yesu kapate kusambaratisha kuanzia sasa. Wacha Yesu katusimamishe, katutie nguvu, maana tunahitaji nguvu kutoka kwako. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu. Tunahitaji kutembea katika utakatifu, na bila wewe hizo zote hatutaweza, mfalme wa falme. Yesu, tuwezeshe Roho wa Bwana. Usituache Simba wa Yuda, usituache Roho wa Bwana. Unapokumbuka wengine nasi tukumbuke, unapozuru wengine nasi pia tuzuru, maana tunakuhitaji Roho wa Bwana. Karibu Yesu mahali hapa, karibu kwa wanao Simba wa Yuda, karibu Roho wa Bwana mahali hapa, karibu Roho wa Bwana mahali hapa, karibu mahali hapa Simba wa Yuda. Isije ikawa tumewacha makitanda vyetu bure, tumeingia mahali hapa bure. Tunahitaji kuingia mahali hapa tukawacha usingizi, tukawacha vitanda vyetu Yesu. Oh Yesu, tunahitaji mabadiliko siku ya leo. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa, Roho wa Bwana asitoke jinsi alivyoingia. Wacha Roho wa Bwana Yesu asitoke jinsi alivyoingia siku ya leo. Wacha Yesu kamtendee mfalme wa falme. Wacha Yesu kamuondolee mfalme wa falme. Wacha kamuondoe katika mawindo ya shetani. Wacha kawaondoe katika mawindo ya shetani. Wacha kawaondoe katika magereza ambayo shetani anafunga nao watu. Ukawafungue kuanzia sasa. Maana unaweza Simba wa Yuda, na hakuna mwingine kama wewe. Oh Yesu, wewe ni mwema. Oh Yesu, unastahili. Hakuna mwingine kama wewe. Oh Yesu, umetamalaki. Oh Yesu, ni wewe. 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 Umetamalaki mfalme wa falme. Hakuna Mungu kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Zidi kutusimamisha mfalme wa falme. Tupe kuogopa dhambi zaidi Yesu. Maana hii nyakati ni nyakati za hatari Yesu. Tuokoe mfalme wa falme. Tuokoe na Simba wa Yuda, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili Yesu. Kuanzia sasa, ondoa kuanzia sasa, tunakataa hiyo hali. Wewe shetani, umetutesa siku nyingi, umetesa wateule siku nyingi, wateule waliokuwa wamesimama umewateka, umewaweka katika gereza yako. Shetani, tumekutambua siku ya leo. Shetani, ninakukemea kuanzia sasa. Wachilia watu wako kuanzia sasa. Wachilia watu wako uliokuwa umewafunga. Wachilia watu wako uliokuwa umewafunga, uliokuwa umewanasa, wachilia kuanzia sasa. Wachilia watu wetu kuanzia sasa. Wachilia watu wetu kuanzia sasa. Oh Yesu, unaweza. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Tusimamishe, tutie nguvu, tujaze, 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 tujaze. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Jesus. Jesus. Oi, oi. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Hey, hey, Yesu shaka. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Maana u mwema, unatosha, Simba wa Yuda. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Oh Yesu, pokea sifa na utukufu na zako. Umetamalaki, umetamalaki. Hakuna kama wewe.
Utufinyange Yesu, tupate tena Baba kufanana na uso wako, kufanana na matendo yako, kufanana na nia yako, kufanana na matendo yako Yesu. Utufinyange Mungu wetu, utufinyange Mungu wetu, utufinyange Mungu wetu, utufinyange Mungu wetu, utufinyange Yesu, utufinyange Yesu, utufinyange tena, utufinyange tena, utufinyange tena Baba. Tunahitaji kufinyangwa nawe Yesu. Oh, badilisha roho zetu Yesu Kristo. Nguvu ndio Mama Masia tunahitaji Yesu Kristo. Tumkimbilie nani mwingine Yesu Kristo? Kwako ndio kuna ushindi wetu Baba. Kwako ndio kuna tumaini letu Yesu Kristo. Kwako ndio kuna tumaini letu Baba yetu. Tusipokukimbilia tuna pengine Yesu. Ndiposa tuko mbele zako usiku wa leo. Baba Yesu, tufinyange Mungu wa mbinguni. Utufinyange Mungu mtakatifu. Baba, ututakase Yesu Kristo.
Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe, kimbilio letu. Asante Yesu, maana u mwema. Asante Roho Bwana. Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, nasema ndilo jina lako, umetamalaki.
Umetamalaki,
Oh,
kama wewe, Bwana wa mabwana, hilo ndilo jina lako.
umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, hilo ndilo jina lako, umetamalaki.
Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa
Asante Yesu maana unatamalaki.
Asante Yesu Kristo.
Asante Yesu maana unatamalaki.
Asante Bwana.
Wewe ndio kimbilio letu.
Ndio Yesu.
Hilo ni jina lako. Mfalme wa falme, tunasema ni asante.
Asante Masihi.
Yesu, tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Yesu, tumekuona mahali hapa.
Asante Yesu.
Yesu, kila mmoja aliyesimama mahali hapa ni kwa ajili ya neno.
Oh, unaweza Bwana.
Roho wa Bwana muongeze zaidi mahali aliyokuwa amepunguza.
Ndio Yesu Kristo.
Yesu, hata sisi wasikilizaji wa neno, wacha hilo neno likazidi kujaa ndani
Ndio Bwana.
Ndiyo Yesu.
yetu.
Yes.
Wacha hilo neno likazidi kutuongoza, mfalme wa
Ndio
Ndiyo Yesu.
falme.
Masihi.
Ulisema unaenda, lakini unatuachia msaidizi
Ndio Bwana.
Ndiyo Yesu.
ambaye ni Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Sasa Roho Mtakatifu akakaribie ndani yetu, maana
Oh,
Ndiyo.
ndani yetu ni hekalu wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo Yesu.
Yesu, karibu ndani yetu, Roho wa Bwana.
Karibu Yesu.
Karibu Yesu, katuongoze katika hii safari, maana bila wewe Yesu hatutaweza, bila nguvu zako hatutaweza, bila Roho wako Mtakatifu hatutaweza.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Ila Yesu, tunahitaji nguvu zako zaidi.
Ndiyo Yesu.
Tuelekeze katika utakatifu, mfalme wa falme.
Ndiyo Yesu.
Tupe kuogopa dhambi zaidi na zaidi,
ndio Bwana.
Ndiyo Yesu.
tukasimame katika njia ambayo inakupendeza wewe.
Ndiyo Yesu.
Yesu, tupe kumtambua huyu mpinga Kristo anapotunyemelea.
Ndiyo Yesu.
Roho wa Bwana, tupe ujanja wa rohoni zaidi, tukapate kumtambua.
Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Tupe macho ya rohoni tukapate kumjua anapokuja, tukamtambue katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Maana unaweza sema wa Yuda na kuna mwingine kama wewe.
Ndiyo Yesu.
Tupe nguvu zaidi na zaidi, fungua macho yetu ya ndani,
Ndio Bwana.
Ndiyo.
masikio ya rohoni, mfalme wa falme, maana tunahitaji kuongozwa na Roho wako Mtakatifu katika hii safari. Hatuwezi bila wewe. Tuwezeshe mfalme wa falme, tutie nguvu mfalme wa falme.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Haijalishi kutakuja msukosuko, kutakuja milima na mabonde, tupe moyo wa kustahimili majaribu ili
Ndiyo. Ndiyo.
Yes.
tukashinde mfalme wa falme, ili siku moja tukamalize hii safari pamoja na wewe.
Ndiyo.
Ndio
Ndiyo.
Maana tamanio la moyo wetu
Bwana.
Ndiyo.
jinsi tulivyoanza hii safari
Yes. Ndio Bwana.
Ndiyo.
tukamalize na wewe Yesu, kututia nguvu.
Ndiyo Yesu.
Yes.
Kuna misukosuko Yesu,
Ndiyo.
Ndio Bwana.
kuna ukengeuko njiani Yesu,
Nisaidie Yesu.
Ndiyo.
tusimamishe mfalme wa falme,
Yes.
Tusimamishe Yesu.
tutie nguvu Roho wa Bwana, usituache mfalme wa falme.
Tusimamishe Baba. Situache Yesu.
Yes.
Lakini huyu shetani ananyemelea watu wako ni kuwafunga katika gereza.
Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Kuanzia sasa shetani nakukemea, shetani ninakukemea, shetani ninakukemea.
Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Watu wote uliokuwa umewafunga kuanzia sasa, kwa uweza na mamlaka niliyopewa na Yesu, ninawafungua kuanzia sasa, ninawafungua kuanzia sasa,
Kemea. Kemea. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
ninawafungua kuanzia sasa, ninawafungua kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Yesu, fungua watu wako.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Yesu aondoe katika hiyo vinasa, Yesu aondoe katika gereza, Yesu aondoe katika hiyo gereza.
Ndiyo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Shetani ninakupiga na moto, shetani ninakupiga na moto, ninakuchoma kuanzia sasa, ninakuchoma na moto wa Yesu katika
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh Yesu, shetani anatafuta wateule, hatafuti walio nje, bali anatafuta waliosimama.
Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Yesu, wacha ushetani asitupate, wacha Yesu shetani asitupate.
Ndiyo Yesu. Tusaidie Yesu.
Shetani anatupiga hata kupitia wa karibu nasi,
Yes.
Ndiyo Yesu.
anatumia watoto wetu, anatumia wake zetu, anatumia waume zetu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Hiyo njia ambayo shetani anapata kutumia kutupiga sisi kwa watoto, hata kwa wazee wetu, kwa mama zetu.
Ndiyo. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Hiyo njia ninafunga kuanzia sasa, hiyo njia ninafunga kuanzia sasa, hiyo njia ninafunga kuanzia sasa, hiyo njia ninafunga kuanzia sasa katika
Funga. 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 Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho Yesu tusimamishe, tutie nguvu mfalme wa falme, tusimamishe mfalme wa falme.
Tutawale Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Ndio Bwana.
Tunahitaji kusimama,
Ndiyo.
Yes.
tunahitaji hatua ya kusonga mbele.
Ndiyo Yesu.
Usituache Simba wa Yuda, bila kusahau mchungaji Ongoro kule aliko.
Ndiyo Yesu.
Yesu, mtie nguvu, mpiganie, mtetee mfalme wa falme.
Ndio Bwana.
Ona shetani yuko mbioni, mfalme wa falme, kutafuta wachungaji Yesu, kuwanasa na kuwaregesha nyuma.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo.
Sasa wachungaji wote, yeye pamoja na mtumishi James, ninawakabidhi mwako mikononi
Saidie Yesu. Ndio Bwana.
Ndiyo Yesu.
kila mitego yote ya mwovu shetani ambaye anaweza kuweka kinyume nao. Yesu, ninakemea kuanzia sasa minaso yote wanaoweza kuwanasa.
Ndiyo.
Yesu, ninakemea kuanzia sasa mitego yote shetani anataka kuwatega, kuanzia sasa ninategwa, kuanzia sasa vifungo hizo nafungwa, kuanzia sasa ninawafungwa. Yesu, haijalishi shetani amefunga hata mtumishi James yuko mahali gani, Yesu namjua na unamfahamu.
Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Oh Yesu, ninamdai popote aliko Roho wa Bwana.
Ndiyo Yesu.
Oh Yesu, fungua mtumishi wako Simba wa Yuda.
Ndiyo Yesu.
Yesu, fungue mfalme wa falme.
Ndiyo Yesu.
Bwana.
Usimwache mtumishi wako, usimwache Simba wa Yuda, usimwache mtumishi wako James.
Yeah. Ndio Yesu.
Yesu, mkumbuke popote aliko.
Ndio Yesu.
Kama ni vita vya shetani sambaratisha, kama ni shetani ameinusha vita kinyume naye, Yesu wacha ukasimamishe, wacha ukamtetee mtumishi wako, piganie mtetee mfalme wa falme, piganie mtetee Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Haijalishi ni hali gani anayopitia, wewe ndio unajua na unafahamu.
Ndio. Ndio.
Yesu, unasema pasipo na njia unafanya njia, fanya njia mfalme wa falme, ukasimamishe mtumishi wako Yesu.
Ndio. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Hata Ongoro kule aliko mwako mikononi, zidi kumlinda, mpiganie, mtetee Yesu.
Ndio Yesu.
Hata popote anapoeneza injili yako, watu kazidi kusimama pamoja naye.
Ndio.
Ona shetani afurahii injili ya kweli.
Ndio Yesu.
Napoenezwa injili ya kweli, shetani anainuka na vita.
Ndio.
Sasa kila vita pote ambayo shetani anaweza kuinua kinyume anapoeneza injili ya kweli, hizo vita tunakemea, hizo mitego ya shetani tunaharibu, mipango yote shetani anaweza kupanga kinyume na huduma yake, kinyume hata na maisha yake, kinyume naye Roho wa Bwana.
Ndio.
Kuanzia sasa, mfalme wa falme, kwa uweza na mamlaka uliotupa, hiyo mipango tunakemea, hiyo roho tunakemea, hiyo roho tunakemea, hiyo roho tunakemea, vita vya shetani tunakemea katika
Yeah. Amen. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
wacha injili kapate kupenya.
Ndio Yesu.
Wanaosikia hiyo injili wape macho ya rohoni, tambuzi zaidi, ukazidi kufuatilizia Roho wa Bwana, maana unasema neno lako halipiti bure, bali unafuatilizia.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Yesu, fuatilizia watu wako ambao wanatazama mahubiri yetu.
Ndio Yesu.
Ninasema ni asante, maana umwaminifu.
Asante Yesu.
Asante Yesu, maana hakika hutatuacha jinsi tulivyo.
Asante Yesu.
Kila mmoja aliyeingia mahali hapa, Yesu akawacha kitanda yake, asirudi jinsi alivyoingia, bali Roho wa Bwana ukamtendee.
Ndio. Ndio Yesu.
Wacha Yesu kamfungue, iwe ni ushuhuda kwako, maana unatenda.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Piga shangwe, vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.